Maisha, usijaribu kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine au kwa ajili ya kumridhisha mtu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaridhika na kila kitu ambacho unakifanya, kwa kila kitu ambacho unakifanya. Yaani si kila jambo ambalo unalifanya watu wote wanaweza wakaliona kwamba ni jema. Unaweza ukafanya kitu ambacho ni kizuri, huenda kinawasaidia watu wengine, lakini lazima kuna mtu mwingine ambaye anaona kwamba unachokifanya ni kitu kibaya au ni kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo huwezi kuwaridhisha watu wote, na hata kama usipofanya pia jambo hilo, bado kuna watu wengine wanaweza wakakuona kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mtu ambaye hufanyi vizuri, wewe ni mtu ambaye uko tofauti. Kwa hiyo si lazima kila mtu akupende, si lazima kila mtu aone kwamba wewe ni mtu mzuri, sio lazima kila mtu aone kwamba wewe ni mtu sahihi. Wakati mwingine unafanya kile kitu ambacho unaona wewe ni sawa kukifanya, lakini ukifanya ili watu warizike, ili mtu arizike, umfanyie mtu kila siku utaishia kuumia, kila siku utaishia kulia, kwa sababu watu hawariziki. Watu hawawezi kuona kitu ambacho umekifanya kama ni cha maana. Yaani unaweza ukafanya jambo leo hii watu 10 tayari wamekapenda, lakini watu watano wakaona kwamba ni jambo baya. Unaweza ukafanya jambo baya, kwa sababu hata unapofanya pia mambo mabaya, kuna watu wengine ambao wanaona mambo hayo hayo mabaya ambayo umeyafanya ni mazuri. Kwenye ubaya kuna watu wabaya wanaona kwamba ni mambo mazuri. Ukifanya pia jambo jema, kuna watu wabaya ambao wanaona kwamba jambo jema ulilofanya pia ni baya. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya wewe. Anachopaswa kuangalia ni kipi unapaswa hasa kukifanya, ni kitu gani unapaswa kukifanya kwa wakati huo. Kama umeona kuna jambo zuri la kulifanya, ni bora ulifanye bila kuangalia watu watafanyaje, bila kuangalia nani ambaye ataridhika na kile unachokifanya, ili mradi tu kuhakikisha kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuleta madhara kwako na kuleta madhara kwenye jamii. Usifanye kitu kwa kumridhisha mtu mwingine. Binadamu hawaridhiki, binadamu hawana jambo jema la moja kwa moja ambalo unaweza ukalifanya. Anayekuona leo ni mwema, kesho atakuona mbaya. Anayekuona leo mbaya, kesho anaweza kukuona ni mwema, kwa sababu watu hawaridhiki kwa vitu vyote unavyofanya. Huwezi kuridhisha watu dunia nzima. Unaweza ukafanya kitu watu wawili wakakipenda, lakini watu 10 wakakikataa. Unaweza ukafanya kitu watu 10 wakakipenda, watu wawili wakakikataa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni vitu ambavyo lazima vijitokeze. Kwa hiyo usifanye jambo kwa ajili ya kumridhisha mtu, kwa sababu binadamu hawaridhiki, binadamu hawawezi, huwezi kumaliza